Ukija kanisani tunatarajia ukutane na Mungu, ndio kusudio la kila ibada. Niliwahi kuambia kwamba zamani zile mji wa Bagamoyo walikuwa wakileta watumwa, na watumwa wale walikuwa wakifika pale hawakuwa na matumaini, hawakujua wanaenda wapi, wanaenda kufanywa nini, hatima yao ni nini. Kwa hivyo walipofika pale walibwaga mioyo yao, wakabwaga mioyo, pakaitwa, maana walikosa matumaini. Lakini makanisani tunainua mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukija na moyo umesinyaa, ukija hauna matumaini, ukitoka hapa uwe na matumaini, ukitoka hapa uwe na amani, ukitoka hapa uwe na furaha. Ndio maana tunaimba, tunamtukuza Mungu ili kukaribisha furaha katika mioyo na maisha yetu. Na mtasikia nitaimba hapo baadaye kwamba inueni mioyo yenu. Na nyie mnaitikia vizuri. Tunainua mioyo, naambia inueni mioyo, nanyi mnainua wapi? Kwa nani? Kwa hivyo usijisikie mnyonge. Mmemsikia mkuu wa nchi akisema tembea kifua, usiwe na wasiwasi. Tembea kifua mbele, usiwe na wasiwasi, maana Yesu yuko wapi? Yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri yetu ya leo yatajikita kwenye wazo letu la leo, kumpenda Mungu kuliko vyote. Ndio wazo la leo, kumpenda Mungu kuliko vyote. Katika masomo yote matatu tuliyosoma yamejielekeza katika wazo la leo. Somo la Agano la Kale, kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 10, somo la waraka Marko Mtakatifu sura Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, pamoja na Injili Marko 12:28 hadi 34, tukizungumza juu ya kumpenda Mungu. Na ukisoma kwa makini utaona masomo yote yakijielekeza na kujikita katika wazo la leo, kumpenda Mungu kuliko vyote. Katika Injili Marko Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa 28, maandiko yanasema kwamba na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tokea hapo. Mwandishi huyu anafika, anakuta Yesu anazungumza, anafafanua mambo, anaelezea mambo kadha wa kadha. Naye alipofika, kama tunavyofahamu, nyakati zile kundi la waandishi lilikuwa ni kundi la watu wenye taaluma, watu wasomi. Yalikuwepo makundi matatu: waandishi, Mafarisayo na Masadukayo. Na kila kundi lilikuwa lina namna linavyojiendesha kwa imani na vitu kadha wa kadha ambavyo walikuwa wanaamini. Waandishi nao ilikuwa ni moja kati ya makundi ya wakati huo, na huyu mmoja kati ya waandishi anamwendea Bwana Yesu, anakuta Yesu akizungumza na kufafanua mambo kadha wa kadha. Na hapo anapofika naye anamuuliza swali, anasema katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Sehemu nyingine imeandikwa kwamba ni ipi iliyo kuu. Na ndipo Yesu anapomfafanulia kwa ufasaha, anamwambia sikia Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Kile aliweka moyo na roho, alafu kuna akili, alafu kuna nguvu. Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Na Torati tunafahamu Torati ilikuwa ni sheria nyingi zaidi ya 600. Yesu anaziunganisha na kupata sheria mbili: kumpenda Bwana Mungu wako na kumpenda jirani yako. Umemaliza. Lakini hapo ndio penye kazi, kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote. Hivi nikiuliza swali leo, hivi tunampenda Mungu kwa mioyo yetu yote? Tafakari mwenyewe. Unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Kweli unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Tunafahamu moyo ukipenda hauna mipaka. Moyo ukipenda hauzuiliwi na jambo lolote, maana moyo unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati niko chuoni, nitamtaja tu canon mmoja, alikuwa anaitwa Canon Fareth Sendegea. Wengine mtakuwa mnamfahamu, kutoka Ngara. Fareth Sendegea wakati fulani akatuambia akiwa katika umri wake wa ujana hakuwaza habari ya kuoa, hakutaka kuoa, akaishi hivyo. Lakini siku moja akaenda hospitalini. Hospitali moja ipo kule Ngara inaitwa Mrugwanza. Akamwona binti mmoja. Alipomuona yule binti, moyo wake, anasema moyo wake, yeye lugha alotumia anasema ulisimamisha mapigo ghafla. Akasikia kuchanganyikiwa, akagairi na nadhiri alizoweka, akaanza kumfuatilia. Moyo ulipenda. Haukukumbuka kwamba nilisema mimi sitaoa, sitafanya hivi. Kitu yuko padri mmoja tuko naye sasa amestaafu, na aliweka nadhiri kwamba sitaoa. Lakini siku alipokutana na mtu ambaye moyo ulipenda, aligairi nadhiri zake. Moyo ukipenda hauna mipaka ya kupenda. Ukipenda kweli. Na Yesu anaposema kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, anasema ukinipenda utazishika nini? Amri zangu. Ukimpenda kwa moyo wako wote. Moyo ukipenda. Ukisikia habari za Mungu lazima utazifuatilia, maana moyo unapenda. Hautakosa kanisani, maana moyo unapenda. Baada ya kwanza nikwambia, wakati fulani pia niliwahi kuongea hapa ndani kwamba alikuwepo bwana mmoja alikwenda hotelini akaagiza chakula, lakini moyo ukamwambia kwamba nataka chakula chenye pilipili nyingi.
Moyo unataka. Akamwita mhudumu, akamwambia nataka chakula lakini weka pilipili kwa wingi sana, maana moyo unataka pilipili. Chakula kikatengenezwa vizuri, lakini kikajazwa mapilipili mengi kweli kweli. Alipotazama kile chakula, kinywa pengine kikaanza kuhisi hata kuwashwa kabla ya kuanza kula, lakini moyo unapenda. Akaanza kula chakula kile, kinywa kinakataa, mdomo unakataa, unamwasha, lakini moyo unapenda. Alipoendelea kula, mapua nayo akaanza kugoma, mafua akaanza kumtoka, akaanza kuhangaika aende atoe mafua na hivi, lakini moyo unapenda, anaendelea kula tu. Moyo ukipenda. Lakini kadri alivyoendelea, macho nayo akaanza kugoma, machozi akaanza kumtoka, lakini kwa sababu moyo unapenda, akaendelea kula, japo machozi yanamtoka, anafuta machozi, lakini moyo unapenda, akaendelea kula. Moyo ukipenda. Lakini kwa sababu ya wingi wa pilipili, kichwa nacho kikaanza kumuuma, lakini kwa sababu moyo unapenda, akaendelea kula chakula kile. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukipenda hauzuiliwi na jambo lolote. Je, tunampenda Mungu kwa moyo wako wote? Unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Jihoji mwenyewe, jipime nafsi yako. Yesu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Waulize wachumba wale wanaotaka kuoana, acha waliokwisha kuoana. Wachumba wanaotaka kuoana. Zamani zile enzi zetu sisi, barua zilikuwa zinaandikwa. Hapa kuwepo na simu hizi. Kwa barua zinaandikwa. Anakuandikia barua, anamwandikia mchumba wake, akilala anamwaza yeye, anamwandikia, yani usiku mimi silali, lakini ninakuota wewe. Sasa upate usingizi afu unautaje sasa? Kwa sababu moyo unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari juu ya moyo ukipenda hauna mipaka. Mungu anapofundisha juu ya, anapotukumbusha juu ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Katika kitabu tulichosoma cha Nabii Yeremia sura ile ya 17. Nabii Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9. Maneno Mungu anasema kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua moyo? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuuchunguza moyo? Mawazo mabaya yanatoka moyoni, mawazo mazuri yanatoka moyoni. Chochote unachofanya kinaanza kutafakariwa ndani ya moyo wako, ndipo unapoenda kutenda. Na Mungu anatazama mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote unachofanya, Mungu yeye anatazama mioyo ya wanadamu. Wanadamu wakimwabudu anatazama mioyo yao. Wanadamu wakimsifu anatazama mioyo yao. Wanadamu akija kumtolea hata sadaka anatazama mioyo yao. Chochote unachofanya, Mungu anatazama moyo wako. Je, unanipenda? Mathayo anaandika, heri wenye moyo safi, maana heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo wa mwanadamu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Mioyo ikiwa safi mbele za Mungu, tutamwona Mungu katika maisha yetu. Penginepo umuoni Mungu akiambatana pamoja na wewe kwa sababu moyo wako sio sawa sawa mbele za Mungu. Unamuomba Mungu lakini haumuoni Mungu. Lakini anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Utamuona Mungu akikubariki katika maisha yako. Utamuona Mungu ndani ya kazi unazofanya. Utamuona Mungu kwenye biashara zako. Utamuona Mungu katikati ya familia yako. Utamuona Mungu akijibu maombi yako. Utamuona Mungu akijishughulisha na changamoto zako mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mungu anatazama mioyo ya wanadamu. Na Yesu anaposema kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, unajua sijaona mwanadamu kweli anayempenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote. Yaani Mungu kuwa wa kwanza katika kila unachofanya, kumtanguliza Mungu kuwa wa kwanza, na moyo wako ukampenda kuliko chochote. Na kweli ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akatawala maisha yako, akatawala mawazo ya moyo wako, akakutawala wewe, ukamfanya yeye ndio kila kitu katika maisha yako, ni lazima utakuwa na furaha ndani ya moyo wako, ni lazima utakuwa na amani, ni lazima utabarikiwa, ni lazima utamuona huyo Mungu akiambatana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika somo tulilosoma kitabu hicho cha Nabii Yeremia anasema amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga. Baada ya kwanza nikawaambia wapo watu wanawategemea wanadamu wenzao. Kinga yake iko kwa mwanadamu mwenzake ambaye ana pumzi kama yeye, ambaye amezaliwa kama yeye, ambaye anafanya kazi kama yeye. Kinga yake iko pale. Hapa mfano kwamba juzi tumesikia mtu mmoja maarufu sana amefariki. Amefariki hapa Dar es Salaam, wa Korogwe Tanga. Anaitwa Profesa nani? Namjua. Maarufu karibia nchi nzima, hakuna asiyemjua. Lakini maarufu wake unatokana na nini? Watu walimfanya kuwa kinga. Yaani mtu pale Tanga Korogwe hasafiri mpaka akaripoti kwake. Anaenda kwake anamwambia, sasa mzee, nataka kusafiri. Hebu niangalizie safari hii, ni safari ya heri au ni safari ya shari? Anaweka mambo yake, anambia bwana usiende huko. Huko kuna hatari. Haendi. Anaisha safari hiyo. Hata kama alikuwa ameahidiwa mamilioni ya mafedha, anaenda si kufanya nini, lakini baada ya yule bwana akasema safari hiyo ni safari ya shari, usiende, haendi safari hiyo. Maana ndio kinga yake. Kinga yake iko pale. Sasa juzi tukasikia huyu bwana naye amefariki. Amezikwa, naambiwa jana. Ameondoka, hayupo. Hao walikuwa wanamtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanatembea na miungu. Mungu anawekwa mfukoni. Hivi ukishamweka Mungu mfukoni maana yake nini? Maana umemchukua afu ukamweka mfukoni. Si umeweka mfukoni? Yaani uzima wake upo katika huyo Mungu aliyemweka mfukoni. Anatembea naye. Akimsahau atairisha safari. Kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Cosmas Hamisi Juma, yuko Tabora. Kwa na mairizi mengi anatembea naye. Siku moja anasafiri akamsahau. Anafika Magomeni akakumbuka amesahau Mungu wake. Akasimamisha basi, simama simama. Huyu anarudi maana amesahau kinga yake. Maisha yake na uzima wake upo katika kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba amelaaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu mwenzake. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi huyu Anapomuuliza Yesu na Yesu anapomfafanulia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Akili yako yote. Biblia ya Kiingereza imesema kwa ufahamu wako wote, with all your understanding, na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu hizo ulizonazo, uwezo huo ulionao, mamlaka hayo ulionayo, vyote vitumike katika kumpenda huyo Bwana Mungu wako. Kweli hatujampenda Mungu sawa sawa. Na kama tungeishi sambamba na maagizo haya ya Yesu, ambayo Yesu amesema kwamba mkinipenda mimi mtazishika amri zangu, mtashika maagizo yangu, mtashika maelekezo yangu, mkinipenda mimi. Kama wanadamu angeishi sambamba na maagizo haya, basi duniani kungekuwa ni paradiso. Ungempenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili yako na kwa ufahamu wako, na jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kungekuwa hakuna vita, kungekuwa hakuna mapigano, kungekuwa hakuna chuki, kungekuwa hakuna kuchukiana, kungekuwa hakuna kulipizana visasi, kungekuwa hakuna chochote. Ingekuwa ni amani, kwa sababu watu wangekuwa wanapendana. Unampenda jirani yako kama nafsi yako na kumpenda Bwana Mungu wako kwa kile ulichokuwa nacho. Na Mungu anakupa furaha katika maisha yako. Mungu anakupa amani katika maisha yako. Mungu anakupa tulizo la moyo ndani ya moyo wako, na jirani yako kama nafsi yako. Vita vingetoka wapi katika nchi hii? Mapigano yangetoka wapi katikati ya familia? Kutokuelewana kungetoka wapi katikati ya mke na mume? Lakini bado hatujatii na kutekeleza maagizo ya Mungu kama alivyoagiza. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie tuishi sambamba na anavyofundisha na kuelekeza katika maandiko haya matakatifu, kumpenda yeye kuliko chochote. Na mwisho katika waraka ule wa Warumi anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Warumi ile sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Wale wote walio ndani ya Kristo hakuna tena hukumu juu yao. Wote wanahesabiwa haki, wote wanaingia uzimani, maana wako ndani ya Kristo. Huko ndiko kuna furaha, huko ndiko kuna amani, huko ndiko kuna kupendana, ule wa kweli utokao juu mbinguni. Na tukiwa ndani ya Yesu sasa tunao furaha na tunaweza tukaimba ule wimbo tulioimba zamani, niko ndani ya Yesu nafanyaje? Naburudika. Tunaburudika ndani ya Yesu, maana tuna furaha, maana tuna amani, maana hatuoni shida yoyote, maana hakuna dhiki. Kama kuna dhiki, Yesu anakupa amani katika moyo wako. Ndipo nakumbuka Askofu marehemu Chitemo kwa na msemo wake anasema, Yesu mtamu, Yesu mtamu. Ndani ya Yesu kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu kuna furaha ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu kuna amani ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu kuna upendo wa kweli ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna mafarakano ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna kutokuelewana, lakini kupo kuelewana zaidi ndani ya Yesu. Na Mungu atujalie tuwe na mioyo ya kweli ya kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote. Paulo akasema siwezi peke yangu, lakini yupo anayetutia nguvu. Tumuombe huyo atutie nguvu.
ili tuweze kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote. Na kweli tukimpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, chochote kinachomhusu Mungu tutakifanya kwa furaha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitafakari hata jengo hili ambalo lipo hapa juu, tunatafakari ujenzi wake ambao unahitaji sio chini ya bilioni 2, lakini si wapo wanadamu wamejenga majengo makubwa zaidi ya thamani hiyo. Mtu mmoja kajenga jengo ambalo ukiingia ndani ya hilo jengo, sisi tumeingia kwenye nyumba za Wakristo wetu. Yaani unaingia kwenye nyumba humo ndani kuna mpaka wanaita nini? Roundabout, eh? Yaani nyumba ina roundabout humo ndani. Na keep left, una keep left, keep right. Kristo mmoja. Na Mungu anataka tumjengee nyumba yenye thamani kubwa, lakini sisi tuna uwezo wa kujenga majumba yetu yenye thamani kubwa, sembuse nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda kwa moyo wako wote, ukisikia kwa habari ya kumjengea, utakuwa wa kwanza kufanya hivyo, maana unampenda kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachomhusu Mungu utakifanya kwa nguvu na kwa uwezo wako wote, maana unampenda kwa moyo wako wote. Nipe moyo wenye sifa, sio wa utumwa, moyo ulionyunyizwa damu ya thamani, moyo msikizi, moyo wa kunyenyekea, moyo utawale wao na Mwokozi pia, wenye kutubu mnyonge, sadiki amini, kamwe kamwe asitengwe, akae ndani. Mpya mwema na mawazo, mwingi wa mapenzi, kamwe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi. Ni ule moyo wako, moyo wa huruma. Yesu natamani kwako kukujua vyema, na ya midomo matunda yako nipe nami, amani isiyokoma iwe yangu mimi, nitie yako Tatu pweke. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame. Tumwamini.